Jana, leo na hata milele.
Milele.
Kama uamini wewe njoo, kama una imani sisi tutaamini kwa niaba yako.
Naam.
Kwa nini nasema namna hii? Ni kwa sababu kuna baadhi ya vitu havihitaji hata imani yako. Yesu uamini, wewe njoo. Yesu alisema kwa jina langu mtafufua hadi wafu.
Naam.
Sasa maiti hauwezi ukaiuliza imani maiti. Kwa hiyo hata kama wewe uamini, wewe ni mlevi, uamini kwamba unaweza ukaacha sigara, ukaacha pombe, una kichaa, uamini kabisa huwa anapiga watu minyororo anakata, we leta tu, si uamini.
Kichaa. Mm. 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 Mm.
Utakapoona hiyo itakusababisha umwamini Yesu na usirudi nyuma ukaacha imani, kwa sababu imani ya Ukristo haipaswi kujengwa kwenye maneno mazuri mazuri.
Sawa. Ya faraja.
Inapaswa kujengwa katika nguvu za Mungu na dalili nyingi za Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo kama uamini haya, basi njoo kesho. Yaani hata kama uumwi, njoo ushangae. Njoo ushangae wengine wanavyopona, njoo
Amina.
Mm.
ushangae. Ya, unatembelea magongo ulivunjika, mfupa umekataa kuunga, njoo na magongo yako.
Nimevuja. Mm.
Alafu tuone kama utaondoka nayo.
Amen.
Najua huu ni ujasiri wa kiwango cha juu. Yaani maana yake kama hakuna, tutakuwa tumemdhalilisha Yesu sana kwenye mji wa Korogwe.
Sana, sana.
Kwa hiyo kama uamini wewe njoo. Alafu utaamini kwa kuona. Kwa sababu kama uamini kwa neno, utaamini kwa kuona, inaruhusiwa pia.
Naam.
Asante mtumishi wa Mungu, baraka.
Amin. Nafikiri hatuna mengi ya kuendelea kuzungumza sana, kama ulivyosikia mtumishi wa Mungu kwa mengi ambayo ameendelea kuzungumza, akiendelea kuweka msisitizo na akiendelea kuweka imani iliyo thabiti kabisa kwamba upo wakati wa faraja, lakini upo wakati wa majibu. Nizungumze neno lingine pia kwamba ewe mtumishi wa Mungu, mchungaji, nabii, mtume, mwinjilisti, mwalimu unayehudumu mahali popote pale, kongamano hili la uponyaji na ujazo wa Roho Mtakatifu si kwa ajili ya watu fulani, dini fulani, dhehebu fulani, ni kwa ajili ya watu wote ambao ukifika linaweza kusaidia hata kanisa lako kuongezeka kiidadi ya watu na watu wanaokwenda mbinguni. Kanisa kubwa sio lile kanisa ambalo lina maelfu ya watu, ni kanisa ambalo limemwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yao, na wanaamini kabisa kwamba watu hao wanakwenda mbinguni. Hilo ndilo kanisa lenye watu wengi, na sio wingi wa idadi ya watu ambao kama mtumishi wa Mungu alivyosema, mashabiki wa Yesu Kristo. Hapana, ni wale wanaomwamini Yesu Kristo. Nizidi kusisitiza mtu wa Mungu ufike katika kongamano hilo. Litakuwa ni kongamano la miujiza na ishara na maajabu. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, upo wakati wa faraja, lakini huu ni wakati wa majibu kwa mtu wa Korogwe na maeneo yoyote yale ambayo unaisikia sauti ya Mungu. Chukua tu gharama ya kufika, lakini wakati wa kurudi, hakika kama ulikuwa utembea utatembea. Njoo na baskeli, sukumwa, wakati wa kurudi utatembea mwenyewe. Mungu akubariki sana. Kwa wakati tunaagana na watumishi wa Mungu, wakati tunaagana na watumishi wa Mungu wakati huu, basi kuna watu ambao inawezekana wakawa pa juu hapo kanisa la KKKT Mtonga Juu Ebeneza. Kwa hiyo unaweza upafahamu au unapafahamu, lakini tukupe namba ya simu ambayo unaweza ukafika hapo kwa urahisi, ukapiga namba hiyo, ukatuma meseji, ukajibiwa kwa kuelekezwa, ili uweze kufika kiurahisi katika hilo eneo la kanisa ambapo kongamano hilo litafanyikiwa. Karibu mtu wa Mungu, basi uweze kutaja namba hiyo ya simu.
Ndugu mpenzi msikilizaji, unaweza kutumia namba hii kwa mawasiliano zaidi: 0755 47 57 54. Nirudie, 0755 47 57 54. Karibu sana na Mungu akubariki.
Irudi tena mara nyingine, mtu wa Mungu.
Ni 0755 47 57 54. Asante sana mpendwa. Amen.
Amen. Nashukuru sana. Karibu mtu wa Mungu.
Amen. Mungu awabariki sana na sana.